Baada ya tuzo za Trace pale Zanzibar, basi unaambiwa katika Guest of Honors, baada ya tuzo zile kuweza kutokea, yani waliweza kuwepo macelebrity tofauti tofauti, wakiwemo pia baadhi ya wasanii kutokea Nigeria na nje ya Nigeria ambao wamekuwa na ukubwa sana. Sasa tukio ambalo limeweza kuonekana na ukaribu ulioweza kuonekana kati ya msanii wa Bongo na pia mwigizaji maarufu kutokea India, hapa namzungumzia Mwamba Shahrukh Khan, ambapo Harmonize aliweza kumkaribisha katika kisiwa cha Zanzibar, tena kwa maadhi makubwa kabisa, na ilionekana kwamba Harmonize ameweza kujipendekeza kwa Shahrukh Khan, kitendo cha kuweza kumkaribisha katika maadhi ambayo bila shaka iliweza kuwa ni kama sehemu ya yeye Harmonize kutengeneza wigo mzuri wa connection zaidi, hata kama kesho na kesho kutwa inatokea kwamba labda anataka kuweza kumcollaborate kikazi. Tunajua kwamba pengine Shahrukh Khan sio kwamba labda ni mwanamuziki, lakini kuna uwezekano kwa sababu zote ni sanaa, basi akili na creativity inaweza ikafanyika na mwisho wa siku Harmonize akapata mashabiki kutoka India, kama vile ambavyo tumeweza kumuona Rayvanny mara kadha kadha akifanya kazi na baadhi ya waigizaji kutokea India kama Nora Fatehi ambaye tayari alishawahi kufanya naye kazi na akaweza kugain baadhi ya mashabiki kutokea India. Kwa hiyo ni swala ambalo nafikiri watu wengi wameweza kumpuuzia Harmonize na kumuona kwamba labda amejipendekeza, kitendo cha kutaka kumkaribisha Shahrukh Khan katika kisiwa cha Zanzibar, na imekuwa ni great offer kubwa sana baada ya Harmonize kuweza kuandika pia hata ujumbe wa kuweza kumkaribisha Shahrukh Khan kwa kupitia Insta story. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wanamuona Harmonize hana akili, lakini ukiingia ndani zaidi na kuona mazingira ya kibiashara na mazingira ya kuangalia zaidi kuhusiana na je, unaweza kupata vipi wateja wapya ama mashabiki wapya, basi Harmonize kiakili ameliangalia mbali, kwa sababu kitendo cha kujishobokesha kwa Shahrukh Khan na Shahrukh Khan pia akakubali uwepo wako na kuweza kukubali kile kitu unachoweza kukifanya, inakuwa ni rahisi sana kuweza kusapoti na kutengeneza pia mashabiki wengi sana, kwa sababu tukiangalia katika career ya swala zima la wasanii maarufu duniani waigizaji, basi bila shaka kwenye top 50 huwezi kumkosa Shahrukh Khan Master kutokea India. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kumtengenezea mtu mashabiki. Kwa hiyo kwa wale wengi wanaompuuza na kumuona Harmonize hana akili, basi ukweli upo hivyo, na ndo trending story kwa sasa inayomhusisha Harmonize pamoja pia na mwamba kutokea India. Sema the best thing to do ni kwamba usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia Hatuboi Media is your choice.